Akimwakilisha Rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika Wakili Boniface Mwabukusi kwenye uzinduzi wa kampeni ya kitaifa ya msaada wa kisheria ya Mama Samia, Wakili Ipilinga Panya amemwomba Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa kutoa kauli ya katazo kwa vyombo mbalimbali vya dola ambavyo vimekuwa vikiwakamata mawakili na kuwasweka rumande bila kuwa na hati kwa madai ya kuingilia shughuli zao. Wakili Ipilinga amemwomba Waziri Mkuu pia, ambaye ni mgeni rasmi kwenye uzinduzi wa kampeni hiyo mkoani Lindi, kampeni inayozinduliwa wilaya ya Ruangwa, akimsihi kuangalia pia uwajibishwaji kwa maofisa hao wa vyombo vya dola, kwani wanafifisha jitihada na kampeni za Rais Samia Suluhu Hassan za kutaka wananchi kufikiwa na misaada mbalimbali ya kisheria na utetezi pale wanapokuwa na masuala yanayohusu mahakama na sheria. Wakili Ipilinga amezitaja baadhi ya taasisi hizo ambazo zimekuwa zikiwakamata mawakili wawapo kwenye shughuli zao, kwani ni pamoja na polisi, jeshi la uhamiaji, mamlaka ya udhibiti wa dawa za kulevya, taasisi kudhibiti na kuzuia rushwa Tanzania TAKUKURU, pamoja na nyinginezo ambazo zimekuwa zikiwakamata kwa madai kuwa mawakili wanaingilia shughuli zao. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Februari 19 mwaka huu 2025 amezindua kampeni ya kitaifa ya msaada wa kisheria ya Mama Samia mkoani Lindi, kampeni ambayo itadumu kwa siku 9 katika mkoa huo, ukiwa ni mkoa wa 19 kufikiwa na kampeni hiyo tangu ilipozinduliwa kwake mnamo mwezi Aprili mwaka 2024 na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na jitihada ambazo wanachama wa TLS na Chama cha Mawakili Tanganyika kinafanya, pia bado ziko changamoto kidogo ambazo mawakili wanazipitia hasa katika utoaji wa haki na msaada. Changamoto hizi zinatokana na baadhi ya vyombo vya dola, hasa polisi, uhamiaji, mamlaka ya udhibiti wa dawa za kulevya na TAKUKURU inapohisi kwamba mawakili wanaingilia kazi zao. Mheshimiwa mgeni rasmi, mawakili wamekuwa wakikamatwa na kuwekwa kizuizini bila hatia, wakati mwingine wakitekeleza majukumu yao ya kisheria, hasa pale wanapotetea haki za watu au wanapotoa elimu kwa wahanga na watu wenye uhitaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba sana serikali itoe tamko la kukemea tabia hii ambayo inaenda kinyume na dhana nzima ya kampeni ya Mama Samia ya huduma ya msaada wa kisheria, na ikiwezekana iwajibishe wanaokwamisha juhudi hizi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho kabisa, siku ya leo ni muhimu, na sisi kama Chama cha Mawakili Tanganyika tunaungana na Wizara ya Katiba na Sheria kutoa msaada wa sheria kupitia kampeni hii maalum kabisa Mama Samia hapa mkoani Lindi, na hasa baada ya wewe Mheshimiwa mgeni rasmi kuizindua kampeni hii hapa Ruangwa ikiwa ni mkoani Lindi. Na mawakili tumejipanga kutokana na programu iliyopangwa, tutakuwepo hapa kwa siku zote zilizowekwa, siku takribani 9, tukizunguka mawilayani na kata hadi kata, tukitimiza jukumu letu la kutoa msaada wa kisheria. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba sana programu hii iwe endelevu, na Chama cha Mawakili Tanganyika kiko tayari kushirikiana na serikali katika kutimiza azma na malengo ya Mama Samia Legal Aid. Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni wote. Mungu ibariki Tanzania.